Serikali imeboresha huduma katika sekta ya anga hapa nchini, na kwa kipindi hiki ambacho kuna mlipuko wa ugonjwa wa Corona, uangalizi katika viwanja vya ndege uko wa hali ya juu ili kuwezesha makampuni yanayosafirisha abiria ndani na nje ya nchi kuwa na uhakika wa huduma za usafiri wa anga. Kila shirika la ndege linachukua tahadhari za kiafya na kiusalama ili kupunguza kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya Corona. Hebu tujifunze kupitia mjadala huu. Asante sana mtazamaji na karibu sana. Ni wakati mwingine wa mjadala na tukikutana, tunajua dunia yote imezizima hivi na ugonjwa wa Corona bado unaendelea kututesa kiukweli, na kikubwa ni kuchukua tahadhari, na hasa wewe kama haujaambukizwa, na tutoe pole kwa wale ambao tayari familia zimeguswa na ugonjwa huu. Kiukweli unaturudisha nyuma katika mambo mengi. Humu ndani niko na Mr. Patrick Mwanri, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Precision Air hapa nchini Tanzania, na ana mengi sana ya kutujuza kuhusiana na usafiri wa Precision, na tunajua bado kazi zinaendelea na bado tutahitaji kusafiri kwa namna moja ama nyingine, lakini tahadhari ni muhimu sana. Karibu sana Mr. Patrick.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
Kwanza ni washukuru sana kwa kuweza kutualika kuja kwenye kipindi chenu hichi ili tuweze kuzungumza na Watanzania kuhusu hili swala la ugonjwa ambao umeingia wa COVID-19.
Okay, Corona.
Corona. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa hili.
Asante.
Lakini pia ningependa sana kuwasihi Watanzania wenzangu kwamba tuendelee kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na serikali pamoja na taasisi zake kupitia Wizara ya Afya, kwa sababu yale maelekezo ni muhimu sana kwetu kuyazingatia ili kuweza kuendelea kukinga nchi yetu isiendelee kuathirika zaidi na haya maambukizi. Kwa sababu kwa sasa hivi kikubwa ambacho kinafanyika duniani ni kuzuia maambukizi kuendelea kusambaa. Kwa hiyo hilo nafikiri kwetu ni muhimu sana. Na hata sisi kama shirika la ndege la Precision Air tunafuata maagizo yote ambayo tunapewa na wizara, taasisi zote za kimataifa, hata kwa wale watu ambao wametengeneza ndege zetu ambao kila wakati wanatupatia guidelines ya nini tukifanye ili kuweza kupunguza maambukizi zaidi hasa kwa abiria wetu ambao wanasafiri na sisi.
Ya, na ni kweli ugonjwa ukiendelea kusambaa, masuala ya kiuchumi zaidi yanatetereka. Lakini nikirudi kwako, sasa hivi nchi nyingi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tunajua Precision Air mnafika karibu nchi zote za Afrika Mashariki. Ukitizama kwa sasa hivi mipaka imefungwa. Komoro, Burundi, nchi nyingine mipaka imefungwa. Hili limewaathiri kwa chochote?
Kutuathiri limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, na hata sisi tulishafuta safari zetu za kwenda Entebbe nafikiri wiki moja iliyopita, na pia ningetumia kupenda kutoa muda huu kueleza pia kwamba sasa hivi hatusafiri tena nje ya nchi kuanzia usiku wa leo.
Yaani nje ya mipaka ya Tanzania.
Nje ya mipaka ya Tanzania hatusafiri tena nje ya Tanzania. Kwa hiyo safari zetu zote zitakuwa ziko hapa hapa nchini. Ila kwa kiasi kikubwa sana hili tatizo limetuathiri. Kwa mfano kama sisi kama shirika la ndege tulikuwa tuna safari karibia sekta 53 kwa siku tulikuwa tunafanya siku za nyuma. Lakini kwa sasa hivi tumepungua mpaka zimefika sekta 20. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama almost ni tumepunguza our schedule kwa asilimia 50. Kwa hiyo sasa hivi tuko zaidi tumejipanga zaidi katika kutoa huduma hapa ndani ya nchi, kwa sababu kuweza ku make sure kwamba kampuni inaendelea, lakini pia tukiweza kuchangia katika uchumi pia wa taifa, kwa sababu lazima kutoka kuna baadhi ya safari ambazo watu lazima wazifanye kwa muda mfupi ili kuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo sasa tumejipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunatoa usafiri hapa hapa ndani ya nchi.
Yeah. Kwa kulizungumza hilo, mnatoa usafiri hapa hapa ndani ya nchi na sasa hivi kuna Corona. Serikali inahimiza kunawa mikono, kutumia sanitizer, vitakatisha mikono na pia kupuliza dawa kwenye baadhi, tunaona hata nchi za wenzetu. Kwenu kama Precision, ili mnalitekeleza kwa kiasi gani?
Ukiangalia mojawapo ya tunaita values za Precision Air is safety.
Okay, usalama.
Katika aviation mambo yote ya usalama ni namba moja.
Okay.
Kwa hiyo hata kwenye hili swala linapokuja kwenye swala ambalo tunaita ni public health, hata kwetu pia ni namba moja. Sisi tulianza kupuliza dawa toka tuliposikia ile kesi ya kwanza ya mgonjwa.
Ya mgonjwa wa Corona hapa nchini Tanzania.
Hapana, China.
China.
Kwa sababu sisi hatuna abiria wa Tanzania peke yao, tuna abiria wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tuliposikia tu kwamba kuna hiyo outbreak, tulianza kuchukua tahadhari. Kwa hiyo ndege zetu kila siku jioni zinasafishwa na dawa maalum ya kuua vipelea ambayo nafikiri siku za nyuma tulionyesha pia wananchi kuweza kuona jinsi tunafanyaje.
Ile dawa inakaa kwa masaa 24 kule tunaposafisha. Lakini pia kwenye kila ndege inapotoka katika station, vile viti vyote ambavyo vilitumiwa au vitu vya karibu ambavyo vilitumiwa na abiria katika hiyo ndege hiyo huo muda, navyo tena vinasafishwa tena kwa mara nyingine tena kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambacho kinabaki pale. Lakini kama wananchi ambavyo wamezidi kuona kwenye mashirika mbalimbali, ile hewa ambayo iko ndani ya ndege, ule mzunguko wake ni maalum kwamba wanaotengeneza kwamba unavotoka unapita kwenye kitu kinaitwa filtration ambayo inaweza kuabsorb hata kama ni virusi vyovyote vile ndani ya ndege. Kwa hiyo ile hewa mara nyingi inakuwa ni tunaita is clean air. Kwa hiyo inapozunguka, inaporudi baadaye inakuja kwa nani, ina maana ni hewa ambayo imesafishika. Kwa hiyo tunachojitahidi zaidi ni kuhakikisha kwamba sasa yale mazingira ambayo yako pale ndani ya ndege yanakuwa yako salama. Lakini pia tulitoa mafunzo kwa watumishi wetu wote, haswa wale wahudumu ya ndani ya ndege, kwamba kunapotokea kuna kesi kama hii, unaona mtu ana dalili kama za corona, unatakiwa tufanye nini?
Wafanyikazi.
Kwa hiyo huwa tunatoa matangazo kwa sababu pia hatutaki kuonekana tunamnyanyapaa abiria yoyote yule.
Yeah.
Kwa hiyo tunatoa elimu pale mwanzoni kwamba kabla ndege haijaondoka, kwamba tuko katika hii pandemic na kama shirika tumechukua hatua zifuatavyo, na endapo tutakuona una dalili zifuatazo tutakupatia vifaa vifuatavyo, kwa sababu kwenye kila ndege tuna vile vinaita vibarakoa, zile mask
Kabla ndege haijaruka. Vibarakoa ndo maski.
mask kidogo
Kiswahili chake yani mimi naita viziba pua, viziba mdomo, yani vibarakoa. Yeah.
lakini pia kwenye ndege zetu zote pia tunazo hizo sanitizers. Kwa hiyo tukiona mtu yote ambaye ana dalili kama hizo, tutamfuata na tutajaribu kumuelimisha kwamba tunaomba kwa muda huu kwamba tukuweke katika air za mbele, kwa sababu tunaona dalili ambazo wao unazionyesha zinaambatana na zile dalili ambazo tumeelezwa za hiyo mambo ya corona. Lakini immediately tutawa notify, tunaita kwenye aviation tunaita watu wa Port Health au ni mamlaka ya afya katika viwanja vya ndege, kwamba katika ndege yetu tuna suspect kama huyu, kwa hiyo tunaomba tutakapofika tu hapo muweze kwenda kumfanyia vipimo zaidi. Lakini tushukuru Mungu kwa kipindi chote hichi ambacho
Ugonjwa wa corona umetokea.
umetokea, walikuwepo suspect, lakini wengi ambao walionekana walienda kuchekiwa walikuwa ni negative.
Negative.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba katika shirika letu tunaweza tukatoa taarifa kwamba hatukupata kesi.
Bahati nzuri ya kukuwa na mgonjwa huyo.
Lakini pia moja na hayo tumeweka kwamba zile sanitizer kila abiria anaingia ndani ya ndege. Kama tulipofika hapa kwenye ITV kwamba pale mlangoni tulisanitize
Yeah, askari anaku lazima haupiti.
upitia. Kwa hiyo na sisi kabla hujaingia ndani ya ndege na sisi pia tunaku sanitize.
Yes. Yeah, okay.
Kwa hiyo hii yote ni katika kuendeleza zile juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba maambukizi hayaenei.
Hayaenezi. Najua baadhi ya mikoa ambao mnasafiri Kilimanjaro, Zanzibar, kule Zanzibar, hapa Dar es Salaam, Mwanza, Songwe mnafika au bado?
Songwe hatujaanza, lakini kuanzia tarehe 6 mwezi huu tutaanza kwenda Songwe.
Mwezi huu? Labda kuna mikoa mingine zaidi ambako mnakwenda uambie abiria wawe tayari kwa usafiri wenu.
Nafikiri abiria wetu waendelee zile route zetu kama kawaida za Dodoma. Tunaenda kila siku asubuhi kwenda Dodoma na kurudi. Tunaenda Mtwara kila siku. Na sasa hivi pia tunaanza kwenda kutokea Kilimanjaro kwenda Mwanza kila siku. Kwa hiyo tunatoka Dar tunaenda Kilimanjaro, kutoka Kilimanjaro tunaenda Mwanza. Na Mwanza sasa tumeweka ndege mbili kwa siku, kwamba kuna ndege asubuhi na pia kuna ndege jioni. Lakini pia tumeanza safari zetu za kwenda Kahama muda mrefu, lakini sasa hivi tumegundua kwamba kuna demand kutoka Kahama kwenda Mwanza. Kwa hiyo ndege yetu itatoka Dar itafika Kahama, afu itaelekea Mwanza na kurudi Dar es Salaam.
Yeah, okay. Kahama.
Kwa hiyo wale abiria wa Mwanza wanataka kwenda Kahama pale pia tumeweza kuwafikia.
Okay.
Lakini pia ruti yetu ya Mbeya ambayo tunategemea itaanza tarehe 6 mwezi ujao itaweza kuconnect pia na Dodoma. Kwa hiyo mtu ataweza kutoka Dodoma akafika Dar es Salaam na kuconnect na ndege hiyo kwenda paka Mbeya.
Akaenda ni Mbeya ama ni Songwe?
Ni Songwe.
Ni Songwe. Songwe. So, zamani ilikuwa ni mkoa mmoja. Sasa hivi imegawanywa ni Songwe.
Kweli tumeweza. Ni Songwe kweli tumezoea
Haya, ni majirani. Muda sio mchache, kama hata kwa gari unaenda kwa muda mfupi kutoka Mbeya na Songwe. Okay, na ruti nyingine?
Ruti nyingine ni za Arusha. Nafikiri sisi ndio pekee tunaweza kutoka Dar es Salaam tunatua Arusha na pale Kilimanjaro.
Okay.
Lakini pamoja nayo pia tuna flight yetu moja ambayo itakuwa inatoka Dar es Salaam inapita Zanzibar na ikitoka Zanzibar inaelekea Arusha.
Arusha.
Tunachojitahidi kufanya ni kwamba kuhakikisha kwamba tuna hizi connectivity, tunajumuisha mikoa yote ya Tanzania ile ambayo tunaweza kutua, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwapatia Watanzania na hata wafanyabiashara na watu mbalimbali huduma ya usafiri Kwa haraka zaidi na ambayo iko reliable.
Na kwa bei nafuu, maana Watanzania kidogo tunapenda, tuseme wateja tunapenda pia ukisikia na punguzo basi ni wakati wa kwenda. Hakuna punguzo kipindi hichi cha Corona.
Bei zetu ni nzuri kila wakati, ni bei nzuri, ni reasonable kulingana na market ambavyo
Soko linasemaje?
Yes.
Yeah. Mimi nikushukuru, hauna chochote cha kuongezea maana muda wetu umesha tutupa mkono.
Nafikiri nitakachowaomba tu Watanzania waendelee kuwa na imani na sisi. Tunafanya jitihada zetu zote kuhakikisha kwamba wanasafiri kwa usalama na kwa uhakika, na tuko bega na bega na serikali kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauendelee kusambaa hapa nchini. Na hata pamoja na hayo, tuko tayari pia kutoa chochote ambacho tulichonacho ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa hii huduma ya usafiri wa anga kwa ufanisi zaidi na kwa haraka zaidi.
Kwa mantiki hiyo, endelea kusafiri na Precision Air na kwa usalama zaidi. Kwa niaba ya wote wanaoandaa mjadala huu, naitwa Belinda Semtani, nikutakie usiku mwema.